Mchambuzi wa pili ndugu Ali Saleh, ambaye yeye nafikiri atakwenda zaidi kuangalia ibara kwa ibara na sura na sura, ili kwa ujumla wake baadaye sasa hatimaye tuweze kupata ufahamu wa ndani zaidi baada ya kuchanganya mawazo yaliyotoka kwa Profesa Sharifu na ndugu Ali Saleh, ili tuweze kupata mjadala mzuri hapo mwishoni mwa uwasilishaji. Kwa hivyo ndugu Ali Saleh, tafadhali. Asante.
Asante. Maeneo manne. La kwanza ni maelezo ya jumla. La pili ni suala la jinsi sauti ya umma ilivyokataliwa katika rasimu inayopendekezwa, katiba inayopendekezwa. Tatu, nitakwenda ndani kidogo juu ya haki za binadamu, na nne, nitazungumzia juu ya habari ya mahakama, na kidogo nitatazama juu ya maslahi ya Zanzibar katika mambo haya ya muungano, nini tumekosa sisi kama Zanzibar. Na mwisho, kwa pamoja nataka tushirikiane kujibu maswali ambayo hayo yatatuongoza nini kiendelee baada ya hapo. Nianze kwa kuungana na mwenyekiti pale aliposema amefurahi kuona turn up kubwa, watu wamekuja kwa wingi, na mimi pia nashukuru. Na huu ndio uzalendo, kwamba chochote kile ambacho wewe unatakiwa kujitolea kama mwananchi kwa taifa lako, unakuwa mbele kujitokeza. Na hii inaondosha ile dhana kwamba katiba hii ina watu maalumu ya kujadili. Kila mtu ana haki ya kujadili rasimu hii. Hakuna ambaye anaweza kumwambia mwingine mbona umechambua hichi huku ukichambua. Kama wewe unacho cha kuchambua, fanya wewe chengine, uwaite watu na wafanye vile vile. Usiwazuie watu kuja kusikiliza mawazo. Chengine ni kosa ambalo tunaendelea kulifanya. Profesa hapa alisema, mimi nikiulizwa kama tumepata katiba mpya, nasema hatukupata katiba mpya. In fact tumerudi nyuma kama hatua 10 zaidi ya tulipokuwa. Tulitarajia sisi katika tume si malaika. Tulitarajia bunge la katiba lile pana zaidi, uwakilishi mkubwa zaidi, uende mbele zaidi ya tulipokwenda sisi, ili papatikane mapinduzi ya katiba. Matokeo yake hatukupata mapinduzi ya katiba, tumebaki pale pale tulipokuwa au tumerudi nyuma. Na mfano mzuri ni ule aliosema hapa kwamba tumejaribu kumpunguzia rais madaraka, amebakishwa vile vile, kama vile tunaona rais wetu ataendelea kuwa malaika, ataendelea kuwa sijui Mungu, sijui kitu gani, wakati mifano kila siku tunaiona jinsi marais wanavyotumia vibaya vibaya madaraka yao. Hata marais wetu hapa wanatumia vibaya madaraka yao, kwamba wanachagua watu. Tundu Lissu tumeona wakati mmoja alitoa orodha ya majaji 14 ambao wanasema hawa hawana sifa. Na lakini tumejaribu kupunguza hizi ili rais ubinadamu wake uonekane. Bado sisi kama chama tunamwona rais wetu ni Mungu. Tunasahau atakuja rais wa chama chengine si chengine, hatakuwa tena Mungu. Atafanya makosa ya kibinadamu na wakati huo tutashindwa kumstahimilia. Chengine, jinsi ambavyo viongozi wangu hasa wa Zanzibar wanavyonichekesha. Tunafanya vitu ambavyo tunapenda tuonekane tunapata madaraka yetu. Unapewa fursa ya kupata madaraka yako unayakataa. Mfano juzi alipokuja rais wa Ujerumani, umepewa fursa wewe kupitia rasimu ya Warioba ujitanafasi, uwe mshirika katika muungano, uwe na uwezo huu na huu, uwe na uwezo huu na huu. Hata kama ungetaka basi ungetuma wajumbe wako, basi itiwe kwenye katiba kupiga mizinga, kufanya kitu gani. Lakini leo unapiga mizinga, unatukanwa, unanyanyaswa kwamba huna mamlaka, unaendelea tu. Lakini ulikuwa na fursa kufanya marekebisho kama katiba. Katika katiba au haikuwepo jamani? Ilikuwepo, lakini bado tunaendelea kukubali kunyanyasika katika mambo ambayo tulikuwa na uwezo wa kuyafanya. Lakini tukagawika kivyama na kiitikadi, tukashindwa kwa wamoja, tukashindwa pale katika bunge la katiba kusimama kama Zanzibar. Wakati sheria yenyewe mabadiliko ya katiba ilikuwa inasema wazi wazi kutakuwa na pande mbili, kutakuwa na upande wa bara na upande wa Zanzibar, kila mmoja ajikite katika haki zake zipatikane, kisha ndio na haki ya Tanzania. Tumeitupa fursa ile. Matokeo yake hivi sasa tunawaambia watu Zanzibar imepata sana. Tumepata, tumepatikana. Hakuna tulichopata, kwa sababu kile kilichopata kimechukuliwa tena, na mifano ipo mingi tu.
Unasema wewe, unaambia watu kwamba sisi tumepata makamu wa rais kawa Zanzibar kama makamu wa rais. Makamu wa rais gani ambaye kwenye bunge, kwenye cabinet, kwenye baraza la mawaziri hana sauti? Makamu wa rais gani ambaye waziri mkuu, makamu wa rais watatu ana mamlaka kuliko yeye? Makamu wa rais gani ambaye akitoka nje atatoka kwa bendera ya Tanzania, bendera ya Zanzibar hawezi kuichukua, matokeo yake hawezi kwenda kuisemea Zanzibar? Makamu wa rais gani ambaye hana mamlaka ya kumwambia waziri yoyote wa bara kwamba angalau mkamatie mkono huyu waziri wangu, ukaenda Roma kwenda kuomba FAO mchukue, au ukaenda Geneva kwenda kuomba WHO mchukue? Hana mamlaka ya kumwambia. Waziri wa bara anaamua anapotaka wakati wote kwamba kule Unguja sasa hivi tuseme, wakati mmoja alikuwa Haruna rafiki yake Profesa Kapuya, anamchukua na mastori yao na kwenda kuzungumza huko, lakini akifika kule waziri yule ambaye si wa muungano anasaini mkataba, waziri wa Zanzibar ambaye naye si wa muungano anakaa. Hakuna hata siku moja waziri wa Zanzibar alifuatana na waziri wa bara instrument ile power ya kwenda kuwakilisha akapo waziri wa Zanzibar. Na wamesema wazi wazi, Waziri Mwinyi Haji kasema wazi, Waziri Omar Mzee kasema wazi, Waziri Haruna kasema wazi kwamba katibu mkuu wa wizara anapoa instrument, waziri wa Zanzibar anakaa kiti cha nyuma anasema. Halafu wao wanaingia katika bunge la katiba, haya yote wanayasahau, sijui memory yao inakuwa vipi, wanasahau, wanarudi hapa wanalalamika kwamba tumepata. Hatukupata kitu. Unasema kama tumepata tuna fursa ya kwenda nje. Nenda nje. Wakati wewe ulikuwa ukienda nje kwenda kuomba misaada, ulikuwa uwe na benki yako. Wewe ulikuwa ukienda nje kwenda misaada, ilikuwa una uwezo wa kusarifu sera yako ndani ya katiba. Matokeo yake sisi wenyewe tumekubali kuondosha benki ambayo ilitupa nafasi hiyo. Mohamed huyo anayepita hapa hivi sasa, tulikazana kuonesha mifano mingi ya nchi nyingine ambayo pamoja na muungano bado watu wana benki zinafanana. Kama vile ambavyo tulivyopigania swala la kitambulisho, tuliwaonesha kwamba Hong Kong kuna pasipoti mbili, kuna pasipoti ya China na Hong Kong. Macau tuliwaonesha visiwa vinaitwa Cook Island, tuliwaonesha visiwa vinaitwa New Ireland ndani ya New Zealand, lakini bado wana uwakilishi katika mashirika ya kimataifa. Badala ya wewe kwenda kuhimiza hayo, umekwenda kukubali matokeo yake. Na matokeo yake pia unasema kama umepata, lakini kama alivyosema Profesa Sharifu hapa, umechukua mapato ambayo yangekufanya wewe uwe na control hivi sasa. Umepata mapato ya aina tatu, mapato ya aina moja tu yanakwenda kwenye ushuru wa bidhaa yanakwenda kwenye muungano. Unasema umekubali yote yarudi kule, halafu unaambia wananchi wako umepata. Umepata nini zaidi ya kupatikana? Hivi ni sawa jamani kusema kwamba kama ulikuwa upate shuru za aina tatu, wa forodha, wa mapato na wa makampuni ambao una control wa bara, hivi Zanzibar ingekuwa sawa sawa kiuchumi? Kama ambavyo utapata sasa hivi unapata gawio, na gawio lenyewe mpaka bwana afurahi, gawio lenyewe mpaka usumbuliwe, gawio lenyewe mpaka ndio ukapige magoti, halafu unaambia watu wako umepata. Umepata nini jamani? Mimi sioni kilichopatikana. Sasa katika hali hiyo basi hatukupata kitu kwa maana ya Zanzibar, kwa maana ya faida ambayo tunaweza kusema imetuongezea kibaba katika pishi, katika chungu chetu, au imetuongezea chumvi au kitoweo. Hatukupata chochote. Sisi tumekwenda pale, tumeshiriki, tumerudi kama washiriki, hatuna haja ya kujivuna na hatuna cha kujivunia. Sasa Profesa Kabudi huwa anapenda kusema kitu kimoja, naanza kuingia katika yale mambo ambayo nitazungumza specific. Hatutaki kwenda kifungu kwa kifungu kutazama muundo, kwa sababu Profesa Kabudi anasema wenzetu wa Afrika Mashariki wakija wakitazama katiba yetu ilivyotengenezwa watacheka mpaka mbavu zitawauma jinsi tulivyoiunda katiba hii. Lakini pia anasema the next day baada ya katiba kupitishwa itakuwa kwenda mahakamani, if not for anything just kuargue habari ya muundo tu. Na mifano miwili mitatu. Kwa mfano, katika sehemu ya maadili, sijui wenzetu hawa walipitikiwa namna gani, unaweka vyombo ndani yake. Umeweka tume ya sayansi, umeweka tume ya mipango, wakati kwanza haingepaswa kukaa pale. Lakini pili, funua katika mambo 16 ya muungano, hulioni kama hilo ni jambo la muungano. Zanzibar tuna tume yetu ya mipango, Na kama unataka tume ya sayansi iwe tume ya muungano, basi ilikuwa kwanza ulifanya jambo la muungano, halafu baadaye ndo ulitie katika rasimu. Lakini pia kimuundo, tumekuwa tukilalamika muda wote kwamba katiba ya mwaka 77 ambayo mara nyingi tunafanya makosa kujilinganisha nayo, hatupaswi kujilinganisha na katiba ya 77, kwa sababu katiba ya 77 ni katiba ambayo ilikuwa ishashindwa, ilikuwa tunailazimisha. Matokeo yake katika katiba ile umeichukua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar umeitia ndani ya katiba. Kwa hivyo unaidogosha serikali ya Zanzibar kwamba Zanzibar ipo kwa ajili ya muungano, wakati Zanzibar ipo kwanza, halafu ndo kuna muungano. Na hii ndio iliyowapa nguvu wenzetu kusema katiba ya muungano imekiukwa, kwa sababu mamlaka ambayo hayangepaswa kutoka katika katiba ya muungano ya Zanzibar yametiwa katika katiba ya muungano. Mbali ya kwamba unaichukua serikali nzima ya Zanzibar unaiweka chapter yake, na hata kimuundo ukitizama serikali ya Zanzibar inakuja chapter ya 12, 13 huko, badala ya kuja immediately baada ya muungano. Na hisi pia hiyo ni kuivunjia hadhi Zanzibar, kwa sababu ilikuwa ifuatane pamoja. Sasa tuzame maeneo ambayo tume ilitumwa. Profesa kalalamika sana hapa juu ya mapesa waliopotea, mapesa milioni waliopotea ili kusikizeni nyinyi. Na moja katika hoja ambayo na leo nataka niseme very strongly ambayo inasemwa ni kuhusiana na serikali tatu. Nitaanza hapo kidogo, au serikali zaidi zilizopo hivi sasa. Watu wengi hasa wale ambao wanatoka CCM au ambao wanapendelea katiba inayopendekezwa wanashikilia hoja hii sana. Hata juzi nilipokuwa katika Radio Coconut niliulizwa, na mara nyingi tunauliza swala hili, kwa nini tume ya Warioba ikaweka serikali tatu wakati Wazanzibari walitaka serikali ya mkataba kwa 61%? Watu hawa hawendi mbali kuona kwamba wananchi wa Tanganyika walitaka serikali tatu kwa 63%. Hapa tayari una watu wa aina mbili. Una watu wanataka serikali ya mkataba na una watu wanataka serikali tatu. Wewe ungekuwa muamuzi au kwa mamlaka tume iliyopewa kufanya uamuzi, wakaona kwamba njia ya busara ni njia ya katikati, na njia ya katikati ni kufanya kuwa na serikali tatu. Serikali ya mkataba kwa busara iliyokuwa nayo tume wakati ule, wakaona ingekuwa vigumu kufanyika. Lakini serikali tatu ambapo kila mshirika amekuwa na mamlaka yake, halafu kuna mamlaka ya muungano, kwangu mimi already ni serikali tatu na ni mkataba vile vile, kwa sababu mle kwa mara ya kwanza Zanzibar ilipo mamlaka ya kufanya mambo yake wenyewe fully, bara ilipo mamlaka ya kufanya mambo yake wenyewe fully, halafu yako mambo tuliwekwa kwamba tunaweza kushirikiana. Kwa mfano, kuna kipengele kwa kinasema kwamba serikali ya Zanzibar au serikali ya Tanganyika inaweza kutaka jambo lake lifanywe serikali ya muungano kwa makubaliano na maridhiano. Iliwekwa katika mambo ambayo si ya muungano, ambayo tume ilitenganisha baina ya mambo yenye nature, yenye asili ya kidola na mambo yasiyo na asili ya kidola. Mambo yale pande hizi mbili zinaweza kushirikiana. Kwa mfano, tuliweka baada ya malalamiko ya watu wengi, tuliweka elimu ya juu kila mtu na yake, lakini tukasema kama Zanzibar inajihisi katika eneo la sayansi ya kompyuta halina uwezo nalo, linaweza kuomba ushirikiano na bara, wakafanya ushirikiano, na hali kadhalika bara kwa Zanzibar. Lakini pia tukasema kwamba hayo lazima yafanywe kwa maridhiano na kwa kukubaliana, jambo ambalo hivi sasa halipo. Ilikuwa ni pahala pazuri pa kuanzia sisi. Ilikuwa wale wenzetu walikwenda kwenye bunge la katiba wakuze ile principle ya maridhiano na makubaliano katika areas nyingine. Sasa hivi vitu vingi tunafanyiwa bila ridhaa yetu. Mfano mmoja ni katika Afrika Mashariki, katika mambo ya muungano ambayo 22 mpaka hivi sasa ni matatu tu ambayo ya muungano katika Afrika Mashariki. Kwa hivyo wenzetu wanatuwakilisha katika mambo ambayo 11 ambayo si ya muungano pamoja na utalii. Nani kawapa ridhaa hiyo? Hiyo principle ilikuwa iendelezwe, lakini tukajawa na jazba, hatukuweza kuiendeleza, matokeo yake tukapoteza nafasi. Sasa nakuja katika maeneo ambayo sauti yenu imepotea. Kila tulipokwenda tulisikia maeneo haya, mlikuwa mkisema mnataka serikali ndogo.
Kwamba serikali kubwa haimudu kuendesha, mawaziri 60 na mkasema mnataka serikali ndogo. Tume ikakuleteni mawaziri 15. Na moja katika hoja ya waliokataa serikali tatu walikuwa wanazungumza habari ya gharama, lakini kwenye kupeana vyeo hawakuona gharama, wamerudisha pale pale. Mlisema wananchi kwamba mnataka muwe na bunge dogo, tume ikakuleteni bunge la 75. Hao hao ambao wanasema gharama wakarudisha bunge la watu 390. Wananchi mlisema mnataka wabunge ambao hawatakwenda na chupa za mikojo kwenye bunge, wa uzee, washakaa pale, washakaa miaka yote, washakaa mpaka mtu anakwenda pale anachupa mkojo, anakaa bado yeye mbunge tu, anakaa mpaka kile kiti bora achongewe jina lake kabisa, kwa sababu kishakuwa chake miaka mingi. Tume ikasema kuna terms tatu, vipindi vitatu. Natumia neno strong kidogo, kwa uchochezi wa Rais Kikwete akawaambia bunge, hilo msilikubali. Matokeo yake wakalikataa. Tume ilisema kwamba mbunge ambaye, taban hii ingekuwa kwa baraza la wawakilishi pengine tungeipenda na sisi, mbunge ambaye hafanyi kazi yake, mbunge ambaye hakai katika jimbo lake, anahamia Dar es Salaam, huyu hawezi kuondolewa. Kwa wazungu tunasema recalling. Rais Kikwete akaambia wajumbe, hili haliwezi kubalika, inawezekana mtu anaumwa, inawezekana kitu gani, kwa hivyo hili likaondoshwa. Tulisema vile vile ili huyo mbunge aweze kuwa katika jimbo lake, basi ni kwamba asiwe waziri. Lakini pia kuondosha mgongano baina ya nguzo mbili, tusimweke waziri kuwa mbunge, na hilo pia likakataliwa. Wananchi mkasema vile vile kwamba mnataka mbunge ambaye kiwango chake sio kujua kusoma na kuandika. This is new world, this is world of utandawazi na kusoma na kufanya kitu gani. Basi pia wote kwa pamoja wakaunga mkono kwamba mbunge akishajua kusoma na kuandika inafaa, inatosha tu. Kama kwamba mbunge huyu atakaa ndani ya bunge lile siku zote, hana safari ya kwenda, hana mkataba wa kusoma, hana mgeni wa kukutana naye, hana mfadhili wa kukutana naye, yeye nienda na kiti chake cha bunge, maadamu anajua kusoma na Kiswahili na Kiingereza imekutosha. Kwa hivyo chingine ni kwamba mlitaka uwakilishi wa wanawake, na hili nitalisemea kidogo. Watu wengi wamekuwa wakidanganywa kwamba 50 kwa 50 imepatikana. Dada, hakuna 50 kwa 50 kabisa, 50-50 haipo. Na wale maprofesa wasomi wa kike wanaodanganya wenzao haupo. Rasimu inasema wanawake watachaguliwa si kwa uwiano, watachaguliwa kwa sifa nyingine na sio uwiano wa kijinsia. Sisi tulisema wazi wazi kwamba kutakuwa na 50 kwa 50 na tukaonesha njia ya 50-50. Itakuwa kasoro kidogo tu. Tulipitikiwa katika viti vya watu wenye ulemavu tukaviweka vitano na ambayo isogawika ilikuwa tuviweke 6, 3 kwa 3 au 4 au 8 na sio witri, namba isogawika. Kwa maana nyingine pale tulikosea, lakini ingeweza kutengenezwa. Matokeo yake ni kwamba haitawezekana kupata, hatujaelezwa mpaka leo mfumo gani utapatikana 50 kwa 50. Wananchi mlisema chengine kwamba mnataka mgombea huru, lakini kwa mujibu wa katiba hii inayopendekezwa mgombea huru hayupo kwa masharti yaliyowekwa. Lakini pia ukisoma kwa makini kile kipengele, mgombea huru hata akiwepo anaishia katika level ya ubunge na kwenda juu. Kwenye nani hayupo, kwenye udiwani hayupo, kwa sababu wamesema kwa mujibu wa kura ambazo zinasimamiwa na tume ya uchaguzi, na kwa bara sijui kwa nani, kama haisimamiwi na hivyo, kwa hivyo inaondoka. Alafu pia wananchi mlisema kwamba madaraka ya rais yapunguzwe kama nilivyosema pale mwanzo. Tulimwekea rais njia nyingi za kumcontrol, na ndivyo wenzetu wanavyofanya. Hatuendi mbali, hata hapo Kenya.
Waziri yote hachaguliwi kama hajaenda kwenye bunge. Jaji yote hachaguliwi kama hajaenda kwenye bunge. Mkuu wa jeshi wanampeleka kwenye bunge. Sisi tukasema mkuu wa jeshi tusimpeleke bungeni. Mkuu wa jeshi kuundwe tume ya ulinzi na usalama. Rais azungumze na tume ya ulinzi na usalama ili wale wamshauri. Na kipengele hicho pia kimeondoshwa. Kwa hivyo rais, na tukasema hata tume huru ya uchaguzi vipi itakuwa huru? Ni kwamba iende ikawa vetted kwenye bunge, lakini hizo zimeendelea kubakishwa kwa rais, na rais hivi sasa kama ilivyo, rais hivi sasa kama ambavyo atakuwa katiba hii anaweza kumchagua mtu yoyote akawa chochote bila ya ridhaa ya wananchi. Ridhaa ya wananchi ni sauti ya kwenye bunge. Kisha tuje kwenye mahakama kidogo. Hapa kuna mambo ambayo tungetarajia wenzetu wangeyaona kwamba yalikuwa mazuri na yangefaa kuendelezwa, lakini tunashangaa hayakuonekana, na kusema kweli yamepuuzwa, na kuna hatari kwamba yanaweza kuwa na athari kwa Zanzibar ikiwa katiba hii itapitishwa. Kwanza, tumekuwa na utata wa muda mrefu, nini chombo cha muungano na nini si chombo cha muungano. Hivi sasa tuna mawaziri ambao wizara zao si za muungano, lakini wanaitwa waziri wa muungano. Na sijui kwa nini tunaendelea kujidanganya katika hichi. Na moja katika jambo hilo ni jambo la muundo wa katiba muungano ya mahakama ya Tanzania. For the lack of a better name, kwa ajili ya kukosekana jina zuri la upande wa wenzetu ambalo wangeweza kurudia jina lao la Tanganyika au jina lolote jingine ambalo wangechagua kama Singida, kama Dodoma, kama wapi, wakajiita, wanathubutu kuviita vyombo vingi vya muungano kwa kutumia jina la Tanzania wakati havina haki ya kuwa Tanzania. Mfano mdogo tu, TFF, chama cha mpira cha Tanzania. Hakuna Mzanzibari yoyote aliwahi kugombea kushika nafasi ile. Chochote kile. Ninavyojua watu wawili watatu wamechaguliwa kuwa wajumbe wa kamati hivi kama Mbwezeleni kwa kamati ya sheria, lakini haijawahi kutokezea Mzanzibari yoyote kugombea kule. TFF hii inatuwakilisha kila pahali tumia jina Tanzania, lakini tuache hiyo kwa sababu kile si chombo cha kikatiba, tuje kwenye chombo cha kikatiba. Tuna mahakama ya Tanzania inaitwa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mahakama Kuu hii inaitwa Mahakama Kuu ya Tanzania bila uhalali wa kutumia jina letu la pamoja, kwa sababu mamlaka yake ni Mahakama Kuu ya Tanzania Bara. Ilivyotakiwa Mamlaka Kuu ya Zanzibar, Mahakama Kuu ya Zanzibar, Mahakama Kuu ya Tanzania Bara, kisha kulikuwa na Mahakama ya Tanzania, na sasa tumeunda Mahakama ya Juu. Tumeendelea kuushikilia muundo huo huo na ile tunaita Mahakama Kuu ya Tanzania, wakati mamlaka yake haiwezi kuja huku. Mfano mdogo ni ule wa wale waliokamatwa kwa ajili ya kesi ya ugaidi. Katiba ya nchi yetu inasema mtu yoyote ambaye anapaswa kukamatwa, kufunguliwa kesi au kuchukuliwa upande mmoja wa muungano na upande huu, lazima kitoke kibali upande mmoja kije upande huu. Kwa maana nyingine, kinyume na Ali anavyoweza kukamatwa hapa akatoka kwenye Mahakama Kuu ya Zanzibar, kinyume, Mungu amnusuru, kinyume na raia wa Tanzania Bara anavyoweza kukamatwa akapelekwa kwenye Mahakama Kuu ya Tanganyika au ya Tanzania Bara, haiwezekani kumchukua mtu kutoka Zanzibar kwenda bara bila utaratibu huo. Nashangaa kiongozi wetu au viongozi wetu wanaposema kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya, katiba imekiukwa. Huyo mtu achukuliwe kwa kisheria akashtakiwe. Siku zote raia mzuri hakatai kushtakiwa kama kuna kosa, lakini anataka taratibu zifuatwe. Chengine ni suala la akidi. Kuna utata katika mahakama ya juu ambayo tumeiunda sasa. Yametajwa mambo mane ambayo lazima kujadiliwa kwake kuwe na akidi. Mashauri yanayohusu matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, Kusikiliza na kuamua mashauri yanayowasilishwa na wananchi, serikali au serikali za nchi washirika kuhusu tafsiri ya utekelezaji wa katiba hii. Kutoa ushauri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano au serikali ya nchi washirika pale itakapoombwa. Hiyo ilikuwa kwa mujibu wa rasimu ya Warioba. Lakini tumebakisha mahakama ya juu, lakini mamlaka haya ya akidi tumeyatoa. Kwa hivyo kwa maana nyingine kikao kinaweza kukaa bila ya akidi ya Wazanzibari ndani ya ile mahakama ya juu. Yekenda yakaamuliwa mambo ambayo haki za Zanzibar zimo, kukawa na utata. Chengine ni suala mahakama ya rufani kuweza kufanya mapitizi ya mahakama ya Zanzibar na mahakama inayoitwa mahakama ya Tanzania. Hapa kama waliohudhuria katika discussion ya Bwawani siku moja walioandaa K6, Ismail Jussa alisema sasa tumeipa mahakama ya rufani ya Tanzania kuweza kuamua mambo ambayo katiba ya Zanzibar imekataa isiyaingilie. Tafsiri ya katiba ya Zanzibar na mambo ya Kiislamu. Ukisema mahakama ya rufani ina uwezo wa kufanya mapitizi, review, ina maana kwamba inaweza kuja kuingilia mambo ambayo yamo ndani ya mamlaka ya Zanzibar, hata katiba ya Zanzibar ambayo imekataza yasitumike. Chengine ni uteuzi wa jaji mkuu. Hii pia lina utata namna ya kumpata jaji mkuu, na mara nyingi katika rasimu ya Warioba tuliweka vipengele vya kuonesha kwamba kuwe na uwiano katika uteuzi wa majaji, jambo ambalo halikuzingatiwa katika ngazi zote tatu kwa umakini, katika ngazi zote tatu za kwenye ujaji. Lakini yako mambo ambayo tumeweka ambayo pia yana utata. Tumesema kutakuwa na msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Wa Mahakama Kuu. Huyu ilivyo hangepaswa kuitwa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa sababu sisi tunaweka. Ni kama ule utata uliopo katika nafasi ya CAG. Tunasema yule ni mweka hesabu mkuu wa Tanzania, lakini hana mamlaka ya Tanzania. Na nakumbuka hata hajioni kama ana wajibu kwa Tanzania. Mjumbe wetu mmoja, tume ishavunjwa sasa, Mohamed, alimuuliza swali CAG, mmiliki wa, I mean, mdhibiti mkuu wa hesabu Tanzania. Mdhibiti alimuuliza, hivi karibuni Tanzania ilipata nafasi ya kupeleka wakaguzi 70 katika mfumo wa Umoja Mataifa. Wangapi umepeleka kutoka Zanzibar? Akasema sina wajibu wa kufanya hivyo. As simple as that. Na hii sina wajibu ni kwa vyombo vingi vya muungano. Hakuwekewa kisheria wala hakuwekewa kikatiba kwamba afanye wajibu huo. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yanatokezea. Na hali kadhalika, kwa taarifa yenu, labda imebadilika wiki moja iliyopita, hata rais wa muungano kabla hapa hakuwa amewekewa uwiano kama huo. Katika as much as I know, katika tume zote zilizoundwa Tanzania, ukitoa tume yetu hivi sasa na mashirika ambayo ni ya muungano, najua shirika moja tu ambalo mwenyekiti wake ni Mzanzibari, hali ya hewa na Bahari Kuu, wao wanakwenda kwa zamu angalau. Mtoto wetu, vijana wetu, ndugu yake Dr. Nofal, nafikiri bado zamu yake inaendelea, lakini wanakwenda kwa zamu. Lakini kote sisi hatuna akili ya kuwa mwenyekiti. Kote tukishapelekwa watu wawili watatu, na maana uwakilishi tayari, hakuna uwiano wote unaofanywa katika jambo lolote. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo mpaka hivi sasa ipo, na rasimu hiyo iliyopitishwa na Bunge la Katiba haikuaddress maeneo hayo ili kuyaweka sawa. Ukiniambia kama tumepata, mimi nitakataa kama tumepata. Tuje katika haki za binadamu. Katika haki za binadamu labda niseme kitu kimoja. Mara nyingi huwa tunawaambia watu wetu tumepata kama kundi. Sisi tufurahie kwa sababu watu wenye ulemavu wametajwa. Sisi tufurahie kwa sababu wanawake wametajwa.
Sisi vijana tufurahie kwa sababu vijana tumetajwa. Kwanza, katiba ya nchi haiamuliwi kwa makundi. Ukishagawa makundi, ina maana tayari wewe unataka unufaike na makundi yale. Unawaambia vijana makusudi ili watarajia kura yao. Unawaambia watu wenye ulemavu kama wamepata haki ili waiunge mkono. Unawaambia wanawake wamepata 50-50 ili upate uungwe mkono. Tayari umeshaigawa nchi. Lakini haki ya binadamu inamhusu kila mmoja kati yetu, na hakuna pahala ambapo haki hatukufanya vizuri, tumefanya vizuri kidogo ni eneo hili, lakini bado kulikuwa na fursa ya kufanya vizuri zaidi, tumeikosa nafasi hiyo. Haki zimeongezwa, haki ya kuishi katika mazingira safi, haki ya wazee haikuwepo kabla, haki ya vijana haikuwepo kabla, haki ya wanawake haikuwepo kabla, haki ya watoto haikuwepo kabla, zote zimewekwa katiba. Lakini haki nyingine zimewekwa katika njia ambayo zina madhara kweli. Kwa mfano, twende katika uhuru wa vyombo vya habari. Tunasema kwamba tumeweka uhuru wa vyombo vya habari kwamba mwananchi anayo fursa, ana haki ya kupata habari. Lakini kisha tukaweka clawback clause. Clawback clause ni kifungu ambacho kinatoa haki kwa upande mmoja, ikisha kinaichukua kwa mkono mwingine. Au mimi nasema kinaweka sharti kwenye mkia. Kifungu cha haki za kupata habari, badala ya kuweka kiwe wazi zaidi kama anavyoweka nchi nyingine, nchi za wenzetu hawaweki clawback clause. Kama wewe una haki, unahisi unakwenda una haki ya kuidai, utakwenda kuidai mahakamani. Mahakama ndio itasema kama wewe una haki ya kupewa au huna haki ya kupewa kwa mujibu wa mazingira. Lakini katika haki za binadamu kuhusu upande wa habari wamesema mwananchi atapata haki za binadamu, atapata taarifa au habari kadri itakavyohitajika. Ukisema kadri itakavyohitajika, huyu mtoaji habari atasema kwa sasa mwananchi hili halimhusu. Ya mtuhumiwa kufikishwa mahakamani ili kuthibitisha uwepo wake. Hivi leo kuna watu wamekamatwa kwa ugaidi, hawajafikishwa mahakamani. Nimekutana na ndugu ya mmoja wao maarufu Kikwajuni hapa, anasema mpaka aliponiambia mimi wiki mbili nyuma, ilikuwa wiki ya 5 wanakwenda wakirudi Dar es Salaam, mtu wao yuko ndani bila kufikishwa mahakamani. Kwa hivyo moja katika haki muhimu ya binadamu ni haki ya kumjua mtu wako uko wapi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa habeas corpus. Habeas corpus, una mtu wako humuoni, unakwenda mahakamani kudai aletwe. Hivi karibuni hata nafikiri Mheshimiwa Mansuri alifanywa hiyo kudai kwamba kwa nini hajafikishwa mahakamani. Hii imeondolewa katika rasimu, katika katiba ya mapendekezo. Ikisha kuna vifungu ambavyo kituo cha haki za binadamu na sheria cha Dar es Salaam LHRC ambao wao wametoa hoja 40 za kuikataa katiba bila kugusa mambo ya muungano, mambo mengine. Na wale ambao watakuwa interested naweza tukatembeza email, naweza kuwaforwardia kwa email hoja 40 za kukataa muungano. Wamesema hivi kwamba wamevita vifungu vya urembo. Vifungu vya urembo ni vile vifungu ambavyo vimewekwa bila, au unaweka masharti kwamba hii itatolewa iwapo nchi itakuwa na rasilimali. Kwa mfano, tunaambiwa kutakuwa na maji safi salama, lakini kwa mujibu wa rasilimali za nchi. Kama kwamba Tanzania tumefungua macho, tumekuja katika dunia hii, hatukusoma katiba ya Namibia, hatukusoma katiba ya Ghana, hatukusoma katiba ya Afrika Kusini, hatukusoma katiba ya Mauritius, hatukusoma katiba nyingine nyingi ambazo wameweka vifungu vile bila vifungu vya mkia au vifungu vya clawback clause. Mwananchi ndio mwenye nchi yake, unaambia utampa maji safi, kuko na rasilimali. Mwananchi mwenye nchi yake, halafu unataka na kura yake, unamwambia utampa maji safi, utampa afya njema, kuko na rasilimali. Wakati wewe rasilimali yake Unaichukua kwa kuunda bunge la watu 390. Unaichukua kwa kuongeza makamu wa rais watatu na kadhalika na kadhalika. Unaunda mikoa, unaunda mawilaya. It takes 20 billion kuunda wilaya moja. Lakini bado unamwambia mwananchi kwamba rasilimali ikiwepo nitakupa maji safi. Halafu unamwambia mwananchi kwamba katiba imemjali yeye. Chengine ni kuhusiana na kifungu cha haki za wanawake. Kwanza, katika rasimu ya Warioba kilijali na wajane as a very important component ya jamii yetu, hasa kwa wale ambao taratibu za kimila ndio kubwa zaidi kuliko taratibu za Kiislamu kwao. Kwa taratibu za Kiislamu mitigation ipo kidogo, kwa sababu mtu anaweza akarithi, bado kuna ile huruma ya kukaa. Lakini kwa wenzetu mjane mume akizikwa tu, off you go, umekwenda na maji. Na ndio maana bara wakapigia sana haki hii, kwa sababu kwa wao ni mila, sio dini. Kifungu hichi kimeondolewa kabisa. Halafu wanawake wanaambiwa we care for you. Ikisha kama nilivyosema pale huku wamesema katika hii wamesema hawakusema wamesema kwa uwiano, wakati tulisema kwa usawa. Ikisha tunakuja katika kifungu muhimu ambacho kimewekwa na kimeondolewa. Katika rasimu ya Warioba kilikuwa kifungu ambacho kilisema mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu itachukuliwa kuwa ni sehemu ya sheria za Tanzania, katiba ya Tanzania. Hiyo kimeondoshwa. Lakini kifungu hiki ama kifungu cha 55 cha katiba inayopendekezwa kimezungumzia juu ya bunge kutunga sheria juu ya haki za binadamu ambazo zimeshatolewa. Kwa maana nyingine, ikipita katiba hiyo hatuna hakika kama haki hizi zitakuwa kama zilivyo hivi sasa, kwa sababu bunge linaweza kutunga sheria. Lakini pia rasimu hii ikaondosha kifungu ambacho kilisema katika maeneo ambayo hayatabadilishwa, entrenched, ambayo lazima iwe kwa kura ya maoni kama vile tulivyoweka Zanzibar hapa, basi mojawapo ni haki za binadamu. Lakini tumeondosha entrenchment clause, kifungu cha kufunga ambacho lazima kipigwe kura ya maoni, tumeondosha kwa haki za binadamu. Halafu unaambia watu kwamba haki zao zimeimarishwa, wakati kumbe sheria tu inaweza ikabadilisha haki zao. Halafu umeunda makundi, unasema makundi haya yatapata haki, lakini umemchukua mvuvi, mkulima, mfugaji, umemchukua na mchimbaji, umeweka pamoja. Hivi mahitaji yangu mimi naeka Mji Mkongwe ambaye nakwenda ofisini nikirudi, yatakuwa sawa na mtu ambaye yuko Umbuji ambaye akiamka ana jembe lake, au aliyoko Potoa akiamka anakwenda pwani? Tutakuwa na haja sawa? Hatuwezi kuwa na haja sawa. Kwa hivyo kimuundo huwezi kuchukua haki hizi ukasema kama haya ni makundi naweka pamoja, haki zao zinafanana, haiwezekani. Kwa hivyo tumejichanganya katika mambo mengi kiasi ambacho hata zile haki zetu hatukuweza kuzilinda. Sasa nimalizie ni wind up kwa kutazama maeneo mengine ya jumla ambayo pengine tungepaswa tuwe nayo lakini tumeyakosa kuwa nayo. Na hii ilitokana na sisi kushindwa kuwa na umoja katika Bunge la Katiba. Mimi nilitarajia kwamba kwanza sisi kwa ushawishi wetu kama Wazanzibari tulikuwa tunajipeleka peleka kwa wakubwa wetu, bwana, au tunanusa nusa, hamtuhitaji, kwa sababu tunaamini kama wangekuja wakachota angalau kijiko kimoja tu ya kikombe tulichokipata kule kwenye tume, naamini tusingekuwa hapa tulipo.
Kijiko kimoja tu katika kikombe kizima. Tungeweza kutoa ushauri mzuri kwa serikali yetu, lakini nataasaf kusema tuliwahi kutuma fila hapa, tukapeleka, lakini tukapata response, tukapata jawabu upande mmoja tu, upande mmoja ukakataa. Kwa matokeo yake tukashindwa kusonga mbele. Lakini wangekuja wakatuuliza sisi how we worked ndani ya tume, sisi Wazanzibari, wangejifunza mengi. Tulikuwa watu 15, lakini tulifanya kazi pamoja. Labda kwa kupunguza uongo, tulikutana kama mara 15 20 sisi tu, ili kuifanya mustakabali Zanzibar. Na ile ikatusaidia kila mmoja mwenye difference yake tukai iron out. Tulikuwa tukenda kwenye kikao pale, tushakubaliana fulani anataka nini, tunamjua anaitaka ambacho kwa pamoja tulishinda kukubaliana, tulikuwa tunamwambia nenda kakidefend peke yako, that much. Kwa mfano ikitokezea kama mtu mmoja anasema mimi nataka elimu ya juu bado iwe ya muungano, tunajaribu kumshawishi hasara yake hii, faida yake hii, mimi bado naishi iwe ya muungano. Mnasemaje? Sisi nataka isiwe ya muungano. Mama, dada, kaka, kajifend wewe mwenyewe. Akifika kule, wale kule ndo wanampiga sasa. Ulitarajia uwe na makamu wa rais ambaye pia ndo kwa kule ndo kwa the most senior person awe ni muunganishi. Ulitarajia uwe na speaker the most second senior person awe muunganishi. Ulitarajia wanadhimu wa vyama wa CUF na CCM wakae pamoja, wafanye kazi pamoja, lakini ikashindikana. Matokeo yake tukawa tunatukanana sisi kwa sisi, tunadharana sisi kwa sisi, tukashindwa kupata kitu. Na kosa kubwa tulilolifanya ndani ya sheria ya mabadiliko ya katiba limo kwamba kutakuwa na kundi la Zanzibar, kutakuwa na kundi la Tanzania bara. Hata siku moja mkutano huo haujafanyika. Nimesikia kwa wajumbe wengine wa 201 walikuwa wakisema hata juhudi hizo zilivyofanywa bado kila mtu alisema mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui. Tukagawana mpaka tulipofika. Kwa hivyo hata yale mazuri yaliyokuwemo katika rasimu ya Warioba tukashindwa kudefend, akatupotea, ndio hasara yake. Kwa hivyo tumekwenda na Warioba, tumerudi na Chenge minus maslahi ya Zanzibar. Na hayo mmeyasikia mengi, sina haja ya kusema. Tulikuwa tumekwenda na benki yetu pale, tulikuwa tumekwenda na vitu vingine vingi tu. Hata kama polisi wapo hapa, hata polisi tume iliwatetea ili kama maslahi mazuri. Hivi sasa askari polisi anaendeshwa kwa sheria ya kikoloni hivi leo. Hivi sasa ajira askari ya polisi inaanza baada ya miaka 12. Tukajaribu kuweka tume ya utumishi ya polisi ili polisi wetu wawe na haki. Tukajaribu kuweka tume ya uajiri ya jeshi. Tukajaribu kuweka kuwepo na uwiano katika ajira za maeneo haya yote ya muungano, lakini yote tumekwenda kule, tumekwenda kuyapoteza. Kwa hivyo twendeni kwenye ukurasa wa 74 wa kitabu chetu. Tunaambiwa tunakwenda kupiga kura ya maoni. Kura hii ya maoni inakuja kwa ajili ya sheria iliyotungwa mwaka 2013. Kura hii, sheria ile ni sheria ya muungano. Hadi hivi sasa sheria ile haina uhalali wa kikatiba.
Katiba ya Zanzibar inasema wazi kwamba sheria iliyopitishwa Tanzania bara ya muungano lazima iridhiwe katika Baraza la Wawakilishi. Maana ya kuridhia kwa Kiingereza ni tabling, ni ile heshima tu ya kuleta pale. Basi hata heshima hiyo haijafanywa kuheshimu katiba ya Zanzibar. Tulipokuwa katika tume ya Warioba tulikaa mwezi mzima tukisubiri sheria ya tume ya Warioba iwe table katika Baraza la Wawakilishi. Hatukuendelea kutangaza sijui NGO zinazotaka kufanya hivi kufanya hivi, kwa sababu sheria mpaka leo haina uhalali. Lakini pili, nataka nikwambieni wananchi wenzangu wa Zanzibar, tunakwenda kushiriki katika kura ya maoni, kura ambayo katika kipengele cha 34 ina utata mkubwa kwa maslahi ya Zanzibar. Kipengele cha 34 kinazungumzia habari ya collation of votes, uhesabuji wa kura. Kwa mujibu wa kipengele kile inasema kura za Zanzibar zitahesabiwa katika maeneo matatu, Eneo la kwanza ni kura zote za Wazanzibari waliosajiliwa katika daftari la wapiga kura la Zanzibar. Hiyo si sawa jamani? Sehemu ya pili inasema imechanganywa pamoja, kuna A na B, lakini hiyo A, hiyo B hiyo ukiichanganua ina C yake. Kura zote ambazo za watu waliosajiliwa na daftari la NEC wanaoishi Zanzibar. Kwa hivyo samahani kama nitaonekana mbaguzi. Kwa hivyo machinga ambaye hana haki ya Uzanzibari au jeshi ambaye hana haki ya Uzanzibari, lakini kwa sababu yupo Zanzibar na kwa sababu wamesajiliwa na daftari la nani la NEC atapiga kura, kiasi ambacho pengine argument yao itakuwa lakini huyu si anaishi Zanzibar. Ndiyo, huko nyuma hata wanaoishi Zanzibar wanapiga kura kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, na kura zao zinahesabiwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, hazihesabiwi kwa upande wa Zanzibar. Lakini msumari sasa au sijui nyundo unakuja katika mkia wake. Mkia unasema pia watu wengine wote ambao wamesajiliwa na daftari la NEC ambao wanaishi bara, kwa maana ya Wazanzibari. Kwa hivyo Wazanzibari walioko Shinyanga, walioko Ukerewe, walioko Dodoma, walioko wapi, wote wanao haki kura zao zihesabiwe huku. Vyereje wakati siku zote Mzanzibari lazima asajiliwe na daftari la Zanzibar ndio apige kura. Lakini B, utamjuaje wewe Muhammad Said Al-Amri aliyoko huko, aliyoko wapi? Utamjuaje Ali Juma aliyoko huko? Lini imefanya utafiti huo wa kuwajua Wazanzibari wangapi wako bara? Kwa hivyo from the word go, kura hii haina maslahi na Zanzibar. Tuache malumbano ya kisiasa, tuache kila kitu. Kwa mtaji huu 50 haitopatikana, itapatikana na sero juu. Kwa hivyo kuna maana gani kwenda kupiga kura ambayo matokeo yake haitaki digrii ya chuo kikuu kutabiri? Haitaki digrii ya chuo kikuu kutabiri, uwe profesa kama au uwe dokta, seuze mimi dokta wa mitaani, dokta hapa na profesa, haitaki degree. Definitely kura shakuwa kwishi. Kwa hivyo kwa nini ukapige kura? Lakini nataka tujiulize maswali haya. Pamoja na yale 40 mlokuambieni ambayo wameandika tume kituo cha haki za binadamu, lakini wao wamezama kwenye muundo, wamezama kwenye haki za binadamu na wamezama kwenye swala zima la namna mchakato ulivyokwenda. Kwa mfano kura za maruhani, kura za walioko India, kura walioko hija na mambo hayo. Nataka tujiulize maswali haya. Je, rasimu hii katiba inayopendekezwa imejibu maswali haya? Nini hadhi ya waziri ambaye wizara yake si jambo la muungano, kwa mfano kilimo au afya? Katiba inayopendekezwa imetatua tatizo hili?
Ni ipi hadhi ya waziri wa kilimo wa Zanzibar au wa afya au wa mawasiliano katika suala la muungano? Nini hadhi ya taasisi ambayo ina sura ya muungano lakini haina chochote kinachofanya Zanzibar? Kwa mfano, ofisi ya mdhibiti mkuu wa Zanzibar wa fedha au TAKUKURU. Kwa nini ziendelee kuitwa muungano wakati hata ofisi hazina hapa? Nini hadhi ya taasisi ambazo kimuundo ni za muungano lakini hazionyeshi wajibu wote kwa Zanzibar? Nini hadhi ya taasisi za Zanzibar zilizoundwa na huku kukiwa na taasisi kama hizo kwa majukumu yako upande wa muungano? Nini hadhi ya waziri wa mambo ya nje ya muungano katika uhusiano wake na Zanzibar, namna gani anayewakilisha Zanzibar? Lakini nini hadhi ya wabunge wa Zanzibar wanaokaa na kusinzia katika bunge la muungano wakati wa Tanzania bara wakijadili 90 ya mambo yao ya Tanzania bara? Nini hadhi ya waziri mkuu wa Tanzania ambaye kimamlaka hana muunganisho wote na Zanzibar na hana mamlaka hata ya kumkamata kuku hapa Zanzibar? Lakini ni ipi hadhi ya Mahakama Kuu ya Tanzania kama ambayo nimeitaja pale mwanzo, na maswali mengi ambayo yanafanana haya na haya ambayo Warioba anasema mpaka leo hayajibiwi. Maswali ambayo yataondosha utata wa muungano mpaka leo hayajibiwi na hakuna mwenye jawabu, kwa sababu muundo wa serikali mbili hauwezi kuwa suluhisho wa matatizo haya. Lazima uwe na mamlaka zilizotenganishwa ili uweze kusuluhisha matatizo haya. Kwa hivyo sisi kama BAKAZA hatuna msimamo kama watu wasipige kura ya maoni. Kama BAKAZA, ukiniuliza mimi kama Ali, nitakwambia usiende kupiga kura ya maoni. Mimi kama Ali nakwambia usiende kupiga kura ya maoni, haina maslahi katiba yenyewe kwa Zanzibar, lakini sheria hii kama haijabadilishwa haina maslahi kwa Zanzibar. Usiende kupiga kura ya maoni. Lakini namalizia kwa kusema endelea kuikataa katiba inayopendekezwa. Bwana Joseph Butiku tuliokuwa naye katika tume ya mabadiliko ya katiba anasema kwanza, kukataa ni wajibu wako, ni sheria ndani ya huna kosa. Lakini mantiki ambayo nimeipenda zaidi, unaikataa si kwa sababu haikuridhi. Sasa ukisha kubali hayo ambayo hayakuridhi, utayabadilisha vipi? Ikatae mara ya kwanza, ikatae mara ya pili, ili mchakato uanze tena upya. Katiba.